Na Irene Mwangi kwa taarifa hiyo. Na Daktari James Gakara aliyewaua watoto wake siku 2 zilizopita kwa kuwadunga sumu amefariki akipata matibabu katika hospitali ya Nakuru. Haya yanajiri huku Kenya ikiendelea kunukuu visa zaidi vya watu kujitoa uhai na kuwatoa wenzi uhai. Sikiliza.
Gakara anadaiwa kuwaua wanawe baada ya mzozo kati yake na mkewe Winnie Odhiambo. Kwingineko, mwanaume mwenye umri wa miaka 29 anadaiwa kujitia kitanzi huko Umoja baada ya kuachwa na mchumba wake. Mkewe anaripotiwa kuondoka nyumbani licha ya kumweleza marehemu kwamba hana nia ya kutalakiana naye. Polisi kwa sasa wanaendelea na uchunguzi wa kisa hicho. Kulingana na mwanasaikolojia George Onchangwa, wanaume wameathirika kwa visa vya kujitia kitanzi kuliko wanawake kutokana na jamii za Kiafrika kumkuza mtoto wa kiume kama mtu thabiti asiyezungumzia shida anazokumbana nazo, tofauti na wanawake wanaoshauriwa kuongelea matatizo yao na watu walio karibu nao. Onchangwa amewashauri wanaume kujiunga kwa vikundi kama wanavyo wanawake ili kuweza kutafuta msaada wakati wa matatizo. Mtaalamu huyo anaelezea watoto kuuliwa na wazazi wao wakati familia zinapozozana na njia mojawapo ya washukiwa kuwaadhibu wanandoa wenzao na watoto kuwa sehemu rahisi ya kuelekeza hasira migogoro inapotokea. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.